Hii ni Elikunda TV, tafadhali subscribe YouTube ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila habari. Visa vipya vya maambukizi ya virusi vya korona vimejitokeza nchini China, Korea Kusini na Irani, hali inayotishia mafanikio yaliyopatikana dhidi ya virusi hivyo. Ujerumani nako kasi ya maambukizi imepanda tena, wakati idadi jumla ya watu walioambukizwa virusi vya korona kote duniani ikipindukia na kufikia watu milioni 4. Mji wa Wuhan nchini China ulikoripukia mlipuko huo kumeripotiwa visa vipya vya kwanza kwa muda wa zaidi ya mwezi mzima. Wimbi jipya linaloonekana katika nchi za Asia linaaminika kuwa ni chimbuko katika vilabu vya usiku nchini Korea Kusini. Jana Jumapili, Korea Kusini imethibitisha visa vipya 34, idadi hiyo ikiwa kubwa zaidi kusajiliwa katika muda wa siku moja ndani ya mwezi mzima. Ijumaa iliyopita, wahudumu wa afya walifanya juu chini kutafuta watu waliowasiliana na kijana mwenye umri wa miaka 29 aliyethibitika kuwa ana virusi vya korona ambaye anaripotiwa kutembelea vilabu vitatu vya usiku katika kitongoji cha E-Town chenye shughuli nyingi za burudani katika mji mkuu wa Seoul. Watu 10 wamekamatwa na afisa polisi kujeruhiwa kufuatia maandamano yaliyotokea mjini Melbourne, Australia. Waandamanaji hao wanadai kuwa virusi vya korona ni njama tu inayotumiwa na serikali ili kudhibiti idadi ya watu. Takriban waandamanaji wapatao 150 walikusanyika katika nje ya bunge la Australia katika jimbo la Victoria na kupinga usitishwaji wa shughuli za kiuchumi ulioinua kuzuia maambukizi ya virusi vya korona nchini humo. Maandamano hayo yalikuwa ni mfano wa yale yaliyotokea nchini Marekani, huku waandamanaji wakibeba mabango yaliyoandikwa "Pigania uhuru wa haki yako." Haya yanajiri wakati ambapo majimbo mengi nchini Australia yalianza kulegeza vikwazo, japo jimbo la Victoria lilichelewa kufanya hivyo na kufuatia hofu ya kuibuka kwa mlipuko wa virusi vya korona baada ya machinjio ya Melbourne kurekodi maambukizi mapya ya virusi vya korona. Australia imerekodi visa 7,000 vya maambukizi ya virusi vya korona huku watu wasiozidi 100 wakifariki dunia na ugonjwa huo. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Damsari Kateranya.
Kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.